Asifiwe. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu darasa la Kiswahili, nimekuja kuwakilisha somo tulilojifunza mwezi wa 5 linalohusu Roho Mtakatifu. Katika hili somo la mwezi wa 5 tumejifunza kitu muhimu ambacho kinaelezea kuhusu Roho Mtakatifu. Tumejifunza Roho Mtakatifu ni nguzo kuu katika maisha ya Mkristo yoyote. Na pasipo Roho Mtakatifu hutaweza lolote. Hata ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa jina langu, asema Bwana wa majeshi. Pia tumejifunza Roho Mtakatifu ndio msingi au chanzo cha imani ya Mkristo, ambapo mtu hawezi kuwa, ambapo mtu anakuwa Mkristo aliyekamilika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 inasema, Yesu akajibu, amini amini, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Pia tumejifunza nini maana ya Roho Mtakatifu. Tumejifunza Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu. Hata ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Pia tumejifunza faida za Roho Mtakatifu. Kuna faida 9 za Roho Mtakatifu. Faida ya kwanza ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatupa akili, maarifa, ujuzi na hekima na uwezo wa kufanya inavyotakiwa. Hata ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8 inasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Na hata ukisoma kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 12 inasema, kwa kuwa huyo Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyasema. Faida ya pili ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatufundisha na kutukumbusha tuliyoyasoma au kujifunza. Hata ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26 inasema, lakini huyo Roho msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Faida ya tatu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio anatupa ufunuo na kutuongoza. Hata ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Faida ya 4 ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio anatupa uhuru na amani. Hata ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 inasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Faida ya 5 ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia kufanya vitu vya Mungu na kumpendeza Mungu. Hata ukisoma kitabu cha Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26 hadi wa 27 inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Faida ya 6 ya Roho Mtakatifu, tunawekewa alama inayotambulisha Ukristo wetu katika ulimwengu wa roho.
Hata ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 inasema, wala usimuhuzunishe huyo Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata ile siku ya ukombozi. Faida ya saba ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kujijenga na kuimarisha imani zetu. Hata ukisoma kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 20 inasema, bali ninyi wapenzi, mjijengee juu imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba kwa Roho Mtakatifu. Faida ya 8 ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufanya kuwa smart na kufanya vitu vyetu kwa mpangilio. Hapa tulijifunza katika ule mtiririko wa uumbaji. Hata ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2 inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nalo giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Maji na ardhi vikajitenga kwa mpangilio. Faida ya 9 ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuongea mambo ya siri na Mungu. Hata ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 inasema, bali yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, bali anena mambo ya siri katika roho yake. Pia tumejifunza hatua za kujazwa na Roho Mtakatifu. Kutamani kujazwa na Roho Mtakatifu au kuwa na kiu kubwa ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuomba Mungu ili akujaze na Roho wake Mtakatifu. Kumtii Mungu, kulisikia neno lake, kuepuka dhambi, kujitakasa na kuwa mtakatifu kabisa. Usifumbue kinywa, fumbua, na hata ukianza kunena endelea, usinyamaze. Pia tumejifunza vitu vya kujizuia vinavyopelekea mtu asijazwe na Roho Mtakatifu. Kutomtambua Roho Mtakatifu. Usimpinge Roho Mtakatifu. Usimkufuru Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Asante.
Praise the Lord. On behalf of my fellow students in English class, I'm here to represent the lesson which we are learning this month, and the lesson is Gifts of the Holy Spirit and the Fruits. In the life of a Christian, the Holy Spirit plays a crucial role in guiding, teaching, and shaping our characters. Firstly, I would like to tell you the meaning of gifts of the Holy Spirit. These are abilities of privileges or spiritual gifts given by the Holy Spirit to people of God to be used to strengthen the church and save God. In book of 1 Corinthians chapter 12, verse 8 to 10, Paul has listed various gifts of the Holy Spirit. Gifts of the Holy Spirit are as follows: wisdom, knowledge and understanding, gifts of great faith, gifts of healing, prophecy, working of miracles, discerning of spirits, speaking in tongues or heavenly language. Secondly, I would like to tell you the fruits of the Holy Spirit. These are spiritual characters displayed in the life of a Christian who is led by a spirit. We see it in the book of Galatians chapter 5 verse 22-23, which say that, but the fruits of the Spirit are love, joy, peace, goodness, patience, kindness, self-control, gentleness. And also we learned about how to receive and activate the gift and fruits of the Holy Spirit. To receive and activate the gift and fruits of the Holy Spirit, certain points must be followed, including prayer, Seeking God's presence, living according to the teaching of Jesus Christ. First point, pray with faith. Prayer is the first and visual step in seeking God's presence. We see it in the book of James chapter 1 verse 5, which say that, if any of you lacks wisdom, let him ask God who gives generously to all without finding any faults, and it will be given to him. And a good example of a man who prays with faith in the Bible is Solomon. He asked God for wisdom, and God gave him wisdom. Another point, seek God's presence. We seek God's presence through reading Word of God, praying, praise, worshiping. And we see it in the book of 1 Corinthians chapter 14, verse 1, which says, follow the way of love and eagerly desire the gifts of the Spirit. And a good example of a man who seeks God's presence is Daniel. He was seeking God's presence through praying and fasting. And God gave him a gift of wisdom, insight, and prophecy. Third point, have an obedient heart. This means to obey every guidance of the Holy Spirit. And a good example of a man in the Bible who obeyed God is Abraham. When God told him to offer his loved son Isaac, he did it, and God sent him a sacrifice. And also God gave him a fruit of faithfulness and obedience. And God gave him a promise of prophetic promise, that is, he will be blessed for generations. Fourth point, be willing to be taught and learn the word of God. This means learn and understand the Bible teaching about the gift of the Holy Spirit is vital. We see it in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 15, which say that, do your best to present yourself to God as one approved, as a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. And a good example of a man who in the Bible who was ready to be taught and learn the word of God is Apollos. He was taught by Priscilla and Aquila, and he grew in knowledge. And also God gave him a gift of teaching and bold preaching. Fifth point, serve God. This means get involved in serving God in various ministries. We see it in the book of Ephesians chapter 4 verse 11 to 13, which say that, so Christ himself gave the apostles, prophets, evangelists, pastors, and teachers to equip his people to work for the service so that the body of the Christ may be built up. And a good example of a man who served God is Paul. Paul was serving in Antiochia church, and God gave him a gift of apostleship, healing, and prophecy. Sixth point, be ready to sacrifice. This means get involved in various ministries in church or in the community using God-given gifts. We see it in the book of 1 Peter chapter 4 verse 10, which says that each of you should use whatever gift you have received to serve others as one as faithful steward in God's mercy. And also we have learned about the benefits of gifts and fruits of the Holy Spirit. Help us to fulfill our dreams and vision, steers our blessings, strengthening faith, building church, provide comfort. Thank you. And that is my end of my lesson. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni watoto wa JRC darasa la Kiswahili. Tumekuja kuimba shairi la baba. Karibuni. Tunamsifu mama sana kwa mapendo na
Tunasifu mama sana kwa mapendo na
Na vigelegele kwa watoto wetu jamani, kama umebarikiwa na watoto wetu. Haleluya! Hii ndio maana halisi ya Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia na hata akiwa mzee.